This thing is not an issue of writing books and articles. It's an issue of taking what we are writing and going into the field and fighting and believing for what we want to fight for. Andikeni vitabu vyote mnavyotaka, but the destruction is real. Andikeni articles zote mnazotaka kuhusu misitu na miti yote mnataka kuiandikia, lakini the destruction is real. Na huko tunakokwenda, it's a very dangerous prospect. Naomba kutoa wito kwa wadau wa misitu, swala la utunzaji wa mazingira, tuondokane na tamaduni ya kuchoma moto ovyo. Tunachoma mpaka sehemu zenye uoto wa asili, kutokata miti ovyo. Na ni vizuri pale tunapokuwa na rare trees, nyinyi watu wa SUA mkaenda mkazingira eneo hilo mkasema, jamani, hapa kuna miti ambayo kama juzi hapo Chiwachiwa wamekata miti ambayo iko 100 years old. Total destruction, and then mtu anakaa pale. It's very sad. Tuepuke kilimo cha kuhamahama, kinasababisha ukataji miti hovyo. Ukiona mtu amehama, manake ameharibu hapa, sasa kwenda kuharibu na kwingine. Kwa hiyo huko kuna wataalamu huko, watendaji wa kata, wa tarafa, wa nani, ambao they are supposed to be monitoring these things. Kwa hiyo hili ni jambo la kusema tu kwamba watendaji wahusika wawe wana umakini zaidi katika kusimamia uharibifu wa mazingira.
Swala la umuhimu wa kuhifadhi misitu, kuhifadhi mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo ni jambo ambalo ni jambo la umuhimu sana, na sasa hivi limechukua umuhimu wa kipekee kwa sababu tatizo linazidi kuwa kubwa. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameliona hili, na kwenye swala la hasa mkaa ndio mharibifu namba moja. Kwa hiyo kwenye kuiona hii kwamba sasa watu tuanze kupikia kutumia mikaa ambayo ni rafiki kwa mazingira na kutumia gesi na vyanzo vingine vya nishati, hili jambo ni kubwa sana, na laiti watu wangejua linapeleka kuokoa mazingira na misitu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani jambo la kwanza ni kupeana elimu, na sisi Morogoro tumekubaliana kwamba jambo hili ni jambo la watu wote, sio wadau wa mazingira peke yao. Maelekezo yangu kwa halmashauri ni kwamba pale tumeona Chuo Kikuu cha Sokoine kina vitalu vya misitu. Sasa kila halmashauri nayo ina kitalu cha misitu. Tutaambia watenge ekari 200 300 kulingana na maeneo, ili wataalamu wa Chuo Kikuu cha Sokoine waende wakafanya mazoezi yao na kufanya practical zao na training zao kwenye misitu ambayo kila halmashauri itakuwa nayo.
Napenda kutamka rasmi kuwa maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 50 ya mafunzo ya misitu nchini yamefungwa rasmi. Tuonane kwenye utekelezaji wa maazimio yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Katika kuongeza thamani misitu na katika kuongeza rasilimali watu ya misitu kama chuo kikuu. Na kwa kufanya hivyo tunakwenda zaidi kwenye uongezaji wa thamani, na ndio maana kwa sasa tuna kiwanda kidogo cha samani ambacho kinaitwa Vuisile Mini kilichoko kwenye campus yetu ya Mazimbu, ambacho pamoja na kuongeza thamani lakini pia kinatumika kwa ajili ya mafunzo kwa wanafunzi wa shahada ambao wanasomea teknolojia za masuala ya mbao, lakini na uongezaji wa thamani wa bidhaa za mbao. Lakini kule Olmotonyi pia tuna kiwanda kidogo cha uchakataji wa bidhaa za mbao, nacho kinatumika kibiashara, lakini pia kinatumika kwa ajili ya mafunzo. Kule campus ya Mizengo Pinda tumeanzisha kituo kwa ajili ya kuchakata bidhaa za nyuki. Hakijakamilika, lakini tunaendelea kwa sababu hicho kinaendana na shahada ambayo tunaitoa kule, ambayo ndio usimamizi wa rasilimali zinazotokana na nyuki. Kwa hiyo mchango wetu unaendelea kuwa hivyo, lakini tuna vitalu kwenye maeneo mbalimbali ambayo vinatumika kuzalisha miche ambayo huwa tunaiuza na nyingine kugawa kwa wadau mbalimbali.
Misitu inaonekana ina mchango mdogo sana katika pato la taifa, kwa sababu biashara yake kubwa inafanyika katika mazingira ambayo yasiyo rasmi. Pendekezo lilikuwa ni kutafuta namna ya kurasimisha Katika mnyororo mzima wa thamani wa biashara na huduma za misitu ili kuweza kuongeza zaidi pato la sekta ya misitu katika uchumi wa nchi.